Nawatajia 10 bora ya wasanii ambao wameangaliwa sana Kenya kwa mwaka 2024 YouTube. Hapo sasa tufanye ndo mmeshazima sasa, hawapigwi kwenye radio, hawapigwi kwenye TV. YouTube namba 1 anaitwa Diamond Platnumz ambaye yeye ameangaliwa mara 125 views, milioni 125. Namba 2 Harmonize ameangaliwa mara milioni 85.6. Namba 3 Rayvanny ameangaliwa mara milioni 83.4. Namba 4 huyu anaitwa Israel Mbonyi. Israel Mbonyi ni Mrwanda huyu. Ni Mrwanda ambaye ameangaliwa mara milioni 75. Namba 5 ni Zuchu ameangaliwa mara milioni 73. Namba 6 ni Mbosso ameangaliwa mara milioni 56. Na namba 7 ni anaitwa Guardian Angel, ni Mkenya.
Kenya.
Umeona?
Wa gospel.
Wa gospel Mkenya yuko namba 7. Namba 8 Jay Melody ambaye ameangaliwa mara milioni 53. Namba 9 anaitwa Msanii Music Group, ni wa Kenya.
Msanii wa Kenya.
Ni wanafanya nini hawa? Ni gospel ambao wameangaliwa mara milioni 47.
Gospel bwana.
Na namba 10 ni Ayra Starr ambao huyu nadhani ni Nigeria au Nigeria, ameangaliwa mara milioni 46. Hapo nyie watu wa online, watu wa TV mtapata somo moja kwamba mziki unahama kutoka kwenye kutegemea radio peke yake, unahama kwenye kwenda katika tunasema zinaitwaje hizi digital platform ambazo ziko kila kona duniani.
Digital platforms.
Kwa hiyo ukizuia peke yake kwamba watu wa radio mwalaumu kwamba kwa nini mnapiga wa Tanzania mnapiga nini, watu wanahama kutoka kwenye kusikiliza redio wanaenda kuwasikiliza hao watu kwenye digital platform zingine ambazo nimewatajia hapa. Hiyo ni YouTube peke yake. Angalieni kuanzia namba 1 mpaka namba 5 hakuna Mkenya. Unajua kwa nini hakuna msanii wa Kenya? Wakiwauliza swali na mimi nawajibia hapa. Moja, uwekezaji wao kwenye video, uwekezaji wao kwenye music. Nitawapa mfano tosha, mwende mkawaambie wimbo wa Komasava wa Diamond Platnumz, promotion yake toto, gharama zake zote ni sawasawa na milioni 50 za Kenya. Si kama unanielewa. Milioni 50 si kama bilioni 1 ya Tanzania hiyo. Milioni 50 ya Kenya. Niambieni ni msanii gani wa Kenya anaweza akachukua milioni 50 akawekeza kwenye wimbo mmoja? Sijui kama mnanielewa. Milioni 50 ya Kenya ambayo kwa Tanzania ni kama bilioni 1. Diamond amechukua amewekeza kwenye wimbo huu mmoja Komasava peke yake. Na ndio maana akija Kenya, mkimwita aje kufanya show Kenya, anawaambia bana nataka dola 200,000. Kama Diamond amekuja hapa amelipwa milioni 30 za Kenya. Umeelewa?
Milioni 20.
Milioni 20 za Kenya. Milioni 20 za Kenya amelipwa dola 200,000. Ni kama milioni 30 kidogo, kasoro kidogo za Kenya, ambayo ni sawasawa na milioni 400 za Kitanzania.
Ya Tanzania.
Sio kama unanielewa. Sasa nendeni mkamuulize msanii wa Kenya aliyeenda kuperform pale alilipwa kiasi gani cha fedha. Na ndio maana umeona concentration ya waandaaji, concentration ya watu ambao wame arrange ile show, wana concentrate na mtu ambaye wamemlipa hela nyingi ili waweze kurudisha nini biashara yao. Nimeona hata Willy Paul analalamika wameniweka picha ndogo. Umelipwa kiasi gani? Ukubwa wa picha unaendana na malipo. Kiasi cha fedha ulicholipwa ndo kinakuonesha kama wewe ndo main kwenye hiyo show. Diamond Platnumz amelipwa hela nyingi, wamemweka picha kubwa kwa sababu yeye ndiye anayeuza hiyo show. Kwa ukilalamika kama umewekwa picha ndogo, ukiandaa show yako, akiandaa yeye mwenyewe, kwa mfano umesikia anaandaa show, utaona yeye atajiweka mkubwa, wanaomsindikiza wataweka wadogo, sababu yeye ndo anakuwa main. Sio kama unanielewa. Kingine, Diamond Platnumz mkimleta kwenye show yoyote popote duniani, masharti manne lazima uzingatie. Sharti la kwanza, lazima show ile na watu. Kama ukumbi wako unaingiza watu 2000, ni lazima watu 1500 wawepo ndani, ndo atapanda jukwaani. Ukiwa na watu wachache hapandi, utawarudishia hao watu hela zao. Sio kama unanielewa. Diamond Platnumz ukimpeleka kwenye show yoyote duniani, Unakubaliana naye ni muda gani ataperform. Kama umekubaliana atapanda jukwani saa 6 usiku, ikifika saa 6 usiku Diamond anatakiwa awe jukwani, vinginevyo anaondoka, utawarudishia watu hela zao. Diamond Platnumz ukimleta hapa Kenya ni lazima umfikishie hoteli kuanzia 5 star na kuendelea. Hawezi kukaa kwenye hoteli ambayo iko chini ya hapo. Ukimpeleka kwenye hoteli ya chini, biashara yako na wewe umekuwa umevunja mkataba, biashara yako na wewe inakuwa imekwisha. Diamond Platnumz Lukuga, ambao sisi tunamuita Lukuga, msifikiri tunamuita Lukuga kwa bure. Tunamuita Lukuga kwa sababu ni kimbunga, ni kama tsunami. Diamond Platnumz akifika mahala popote popote, lazima kuna watu watatangulia kwenda kufanya sound check, kuangalia sound iko sawa, jukwaa liko sawa na security yake iko sawa. And then baada ya hapo Diamond Platnumz ataweza kuperform. Ni nini kilitokea juzi? Diamond ameelezea, na mimi nilikuwa naongea naye leo asubuhi. Akaniambia, Baba Levo, naomba sana waambie mashabiki wangu wa Kenya bado nina nafasi ya kurudi Kenya kwa ajili ya kuja kuwapa burudani.